Karibu tena watoto wa Mungu katika kipindi cha Shuhuda, ambapo leo hii tena niko na Isaya tukiendelea katika mahojiano katika vipengele mbalimbali. Karibu Isaya.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Isaya, ni mtoto wa madhabahu ya Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote. Ndio mtoto ambaye mtume na nabii Hebron alikuwa anamuongelea, ndio mimi nilikuwa kiongozi ngazi ya tatu katika ufalme wa shetani, lakini kwa sasa hivi sipo tena huko, nimeokoka na napenda Bwana Yesu.
Sasa katika kipindi cha leo, watazamaji na wasikilizaji, watoto wa Mungu, Isaya ulivyokuwa kuzimu kabla joka kuu hajakamatwa, nataka sasa ukaelezee jinsi kitendo joka kuu alivyokamatwa, maana ulikuwepo umekiona, ilikuwaje, mambo yalikwendaje, alafu tutaendelea kipindi kingine tena. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 5 mwezi wa 11 mwaka 2012 saa 6 usiku. Kila mtu alikuwa amekaa anafanya kazi zake kule kuzimu. Ghafla tukasikia kwamba joka kuu anatafutwa, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa na uhakika na kile kitu tulichokuwa tumekisikia.
Nilipata taarifa kutoka wapi?
Joka kuu mwenyewe alisema. Baada ya muda tukashtukia joka kuu tayari ameshaondoka, alikuwa yupo mahali ambapo alikuwa anakaa.
Hapo mahali palikuwa panaitwa nini?
Alikuwa akiishi Freeman Village. Ghafla tukasikia hayupo tena, na ilipofika majira ya saa 6 usiku tukasikia tayari ameshakamatwa. Alivyokamatwa nakumbuka alikuwa ana vurugu na anafujo, na hata alitaka hata kummeza mtume na nabii, lakini alishindwa.
Nataka kunimeza?
Ndio.
Ilikuwaje nataka kunimeza? Hebu nieleze.
Yaani alikuwa na hasira kwa sababu alikuwa anajua kila kitu anaenda kukiachilia alichokimeza. Sasa muda ulivyokuwa unazidi kwenda, tukasikia kama kelele. Tukawa tunasikia kama kelele, afu kama watu wanajibizana. Wakaenda wakachukua darubini zao, wakawa wanaangalia kuna nini duniani. Walivyoangalia akaona joka kuu tayari ameshakamatwa. Akawa anaachilia vitu vya alivyoviiba hapa duniani. Na kipindi anaendelea kule, kukawa kuna alivyokuwa anaendelea kuachilia vile vitu kule, kukawa kuna tikisiko kubwa sana ambayo iliweza kufanya ukuta uliowekwa kati ya joka kuu na Lucifer ukavunjika. Na kipindi hicho joka kuu na Lucifer walikuwa hawajuani kabisa, kila mtu alikuwa na kazi zake na hakuna mtu ambaye alikuwa anamjua mwenzake. Baada ya muda tukasikia tayari ameshaachilia kila kitu, akafungwa, akatupiliwa huko pale ambapo anakaa mpaka sasa hivi. Na mtu ambaye alitumika kumkamata alikuwa ni mtume na nabii Hebron peke yake pamoja na watumishi wake.
Wakati tunamkamata, nyie mlikuwa mnatuona?
Ndio.
Ilikuwa ni saa ngapi?
Ilikuwa ni saa 6 mpaka saa 10.
Ni kweli ilikuwa sio kazi ndogo, kubwa sana. Lakini watu wengi wanafikiri joka kuu kama ilivyoandikwa kwenye Ufunuo, wanafikiri itashuka kwa macho hivi. Hiyo haitakuwa. Vita vyetu sisi ni katika roho. Bwana Yesu asifiwe. Na baada ya joka kuu kufungwa, ukisoma katika kitabu cha neno la Mungu inasema ndio miaka 1000 sasa imeanza, si ndio?
Yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Haya, nitakuja sasa nikuulize katika upande mwingine, maana mambo yako mengi na wapenzi watazamaji, wasikilizaji wanapenda kujifunza na kujua ili wamjue Mungu na wasifanye dhambi wakarudishwa kuzimu. Maana wewe unapojua kuzimu palivyo ni mahali pabaya sana, kila mwenye dhambi huko ndo mahali pake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia joka kuu alikuwa akiishi sehemu moja ambayo inaitwa Freeman Village kule kuzimu. Alikuwa akiishi peke yake. Na baada ya joka kuu, ukienda ardhi ya pili ya kutoka mwisho, ndio alikuwa akipatikana Lucifer, Alafu ukienda ardhi ya tatu kutoka juu, kutoka chini, alikuwa ndo nilikuwa napatikana mimi ambaye nilikuwa nikijulikana kwa jina kama Maxwell. Joka kuu alivyofungwa aliacha watoto wake, kila kitu chake alikiacha kule kuzimu. Na kuzimu kulikuwa kumechafuka sana, kwa sababu kulikuwa hakuna tena mtu ambaye hata angeweza kufungua, kwa sababu vita minyororo ambayo ilikuwa amefungiwa kwa mtu wa kawaida au hata jini asingeweza kuifungua ile minyororo. Na mpaka leo hii joka kuu amefungwa, anasubiria kuonekana kipindi cha dhiki kuu. Wale ambao watakuwa wamefanya dhambi wote watamuona.
Embu waeleze watoto wa Mungu huyu joka kuu alivyo na alivyo na roho mbaya juu ya wanadamu na kitu ambacho anamfanya mwanadamu anayetenda dhambi siku ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Joka kuu ana vichwa 7, ana pembe 10, ana mkia mrefu sana, na yeye mwenyewe ni mrefu, ni mwekundu, na ana kitu kama pete ameweka kwenye pua yake, na pia ngozi yake kwa juu kama binadamu kwenye mgongo ina kama miba miba kwenye ngozi yake upande wa juu. Na joka kuu, kitu ambacho anakuja kufanya watu kipindi cha dhiki kuu, wale ambao wamefanya dhambi wote atawakamata na atawapiga na atawaua yeye mwenyewe, na kwenye moto atawaweka, na atakavyokuweka kwenye moto yake, kufa hutokufa daima, wewe utakuwa unapata tu maumivu.
Ingie katika kipengele kingine. Kuzimu, watu duniani wanajua kuna kuzimu tu, lakini ninachopenda kuambia watoto wa Mungu na wasikilizaji, kuzimu pia ipo nchi, na nchi hizo zipo 15. Haya ni mambo mazito ambayo yanafunulia, ambayo Mungu amenionyesha, na aliponipeleka Yesu wa Nazareti ili kumbamiza shetani, nilizikuta nchi za shetani ziko 15, na huyu alikuwepo huko. Majina ya viongozi walio marais ninayo, na kila kitu na viongozi wake na kila kitu kinachofanyika. Hebu elezea hizo nchi 15.
Hizo nchi 15 ni tofauti kidogo na kuzimu. Hizo nchi zinahifadhi silaha za majini na mapepo, na kila mtu ambaye anahusika na kuzimu, ndo silaha zote zinahifadhiwa kwenye hizo nchi. Kuzimu ikichafuka, wanakuwa wakiishiwa silaha, wanakimbilia katika hizo nchi, wanachukua silaha na wanachukua nguvu tena.
Nilikwisha kuwafundisha rais wa shetani ambaye ni kwa ajili ya wanadamu katika makala aliyopita na vipindi vingine kwamba ni mtoto wa Adamu wa kwanza aliyekuwa anaitwa Kaini, ndiyo rais mkuu, na yeye ndio mwanzilishi wa kutawala hizo nchi, na hizo nchi zimejengwa na joka kuu. Na hizo nchi zilizojengwa huko duniani unashangaa kuna baraka zikaibua zikapelekwa kule kwenye hizo nchi. Kwa unakuta nchi ni ukame, nchi ina mateso, nchi haziendelei. Amani yake iko wapi? Iko kule chini, imeibiwa. Sasa unatakiwa ujiulize, Mungu aliumba nchi ziwe jangwa, ziwe zina shida? Hapana. Unatakiwa ujiulize, Mungu aliumba wanadamu ili wakateseke? Hapana. Siri inayokufunulia ni kwamba ziko nchi ambazo huku chini joka kuu aliiba uthamani wa hizi nchi huku akapeleka kule. Kwa hiyo kule kumenawiri, ni kuzuri ajabu, hapa duniani pamebaki peupe peupe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika nitaelezea nchi majina baadhi ya marais. Kwa mfano Kaini, yeye alikuwa katika nchi inaitwa JLM, Joka Kuu, Luxa na Maxwell, ambaye ndio huyu hapa sasa. Kwa hiyo vitu vyote vya nchi zote huku duniani zimeibiwa, ziko pale. Bwana Yesu asifiwe. Na hata hawa manabii wa uongo kabla hawajaenda kwa shetani lazima wapite katika hizi nchi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mtaalamu yuko ule mpelezea walivyokuwa wanaingia mpaka wanafika wanapokelewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanavyotaka kuingia katika hizo nchi lazima kwanza wafike Amerika, kisha ndo wanaweza wakaingia katika hizo nchi, katika ardhi ambayo inapatikana katika nchi ya Amerika, ardhi ya chini kabisa. Wanapofika wanakuwa wanapita, wanapokelewa na yapo majini ambayo ni kama walinzi wamesimama kwenye zile ardhi wao ni majini yamesimama kama walinzi ambao yanakuwa huwezi ukaingia hapo bila kuwa na kadi yao.
ambayo ndio inaweza kufanya mtu uingie, kwa sababu watakuwa wanakujua tayari. Na pia wanapopita wanaenda kutokea nchi moja inaitwa hii ambayo inaitwa Israel ya kule kuzimu, ambayo ni nchi ya mwisho kabisa, ambayo wanaenda kukutana na mkuu wao ambao ni Kaini, ndo wanaenda kufanyia mambo mengine yote hapo.
Tusimama kwenye pointi. Kaini ni yule ambaye anaitwa mtoto wa Adamu, au si ndio?
Ndiyo.
Huyu ana bahati amemuona kwa macho yake mtoto wa Adamu anaitwa Kaini, ambaye alikufa, sasa yuko duniani, kazi yake ni kuwatesa wanadamu. Endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Na huyo Kaini pia yeye ndiye mkuu wa serikali ya kule kuzimu ya shetani, yeye ndiye anaisimamia. Kazi ya Kaini yeye ni kutoa mateso kwa watu, kwa wana wa Mungu na kuwaua kwenye ulimwengu wa roho. Ukiwa una bahati hata kwenye ulimwengu wa mwili hivi ana uwezo wa kukuua vile vile, kwa sababu wapo ambao wale wana macho ya kiroho, spirit ya Kaini hata wanaweza wakakutana naye mabarabarani. Sasa kitu ambacho wanakuwa wanakifanya wakienda kule, wanakuwa wanaenda kuchukua nguvu, wanaenda kuchukua na vitu mbalimbali ambavyo vinahusika na mambo ya kishetani ili kuja kufanya labda mabalaa huku duniani. Kama labda ni ajali, lazima waende wakamuone Kaini, wao ndo anawapa maelekezo, fanyeni hivi, fanyeni hivi.
Ili kuja kuoa wana wa Mungu.
Ndiyo.
Na kwa hiyo hao wanatoa makafara, wamerisi ile roho ya Kaini kama alivyommaliza Abeli. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndugu watazamaji na watoto wa Mungu, bila kupoteza muda tutakuchanganya sababu mambo ni mengi sana na muda usiende. Taongelea tena jambo lingine sasa, ni kuhusu mavazi ya kuzimu. Sasa katika mavazi ya kuzimu nitakuomba Isaya uelezee katika mavazi ya kike na ya kiume ambayo ni maarufu kwa wanadamu, faida zake, hasara zake na kwa nini yako hivyo. Tutaenda hatua kwa hatua. Tuanze na mavazi ya kike na kiume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa kuelezea mavazi ya kike kwa upande wa viatu. Vipo viatu ambavyo ni virefu kwa wanawake. Unapokuwa unavaa vile viatu unakuwa unafananishwa na twiga wa kule kuzimu ambaye anatumika na shetani, ambaye yeye kazi yake ni kuzinisha wana wa Mungu na kuwaua pia na kuwatia kwenye kitabu cha shetani, wa kuwahesabu kama wao ni serikali ya kule kwa shetani, wao pia ni wamojawapo. Na pia ningependa kuelezea vikoti vile vya kike ambavyo vinakuwa ni vifupi, vinaishia labda hapa hivi. Vile vikoti mtu unapokuwa unavivaa unakuwa unavaa ule ukungu wa kishetani kule kuzimu, unakuwa unauweka wewe kwenye maisha yako. Kwa maisha yako wewe daima unakuwa uoni mbele, siku zote unakuwa unaona tu.
Hao wanavaa hapa wanaonyesha vitumbo nje.
Ndiyo.
Ndo kazi yake hiyo.
Ndiyo. Na pia ningependa kuelezea kuhusu sketi fupi ambazo zinakuwa zinaishia kwenye magoti.
Kama zile za masekretari ofisini.
Ndiyo.
Hebu elezea bwana.
Zile sketi unavyokuwa unavaa, unakuwa tayari umeshavaa vazi la mtoto wa Yezebeli ambaye anaitwa mama. Ndiyo. Unapokuwa unavaa yeye, kazi ya ile vazi linachukua maisha yako na pia linakuwa linakuwekea wewe ufupi kwenye maisha. Kwa hiyo unakuwa uishi muda mrefu, unakuwa lazima ufe tu unapokuwa unavaa. Na pia ningependa kuelezea kwa upande wa kike pia mavazi haya, kila aina ya nguo. Unapokuwa unavaa nguo zenye chata za wanyama, unakuwa tayari na wewe unavaa mnyama, na wewe kwenye maisha yako tunakuwa ni mnyama. Kama ni mnyama anatembelea miguu minne, na wewe utakuwa unatembelea miguu minne kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo utakuwa unafanywa ni usafiri wa majini ya kule kuzimu, yanakuwa yanakutumia wewe kama chombo chao cha usafiri, kama vile tunavyoona farasi. Na unapokuwa unavaa pia unaweza ukafananishwa na manyoka ya kule kuzimu. Yale manyoka ya kule kuzimu unapokuwa unafananishwa nayo, inakuwa wao wanakumeza kila baada ya dakika 15.
Hebu tukirudi kwenye hizi nguo, unakuta mtu binti anavaa suruali ina sura ya nyoka. Au pochi nyoka, ina magamba gamba viatu na mikanda. Hebu tueleze vitu ambavyo viko common kwa ufupi ili watu waweze kuelewa zaidi na kufunguka, wapone.
Unapokuwa unavaa vitu kama hivyo, tayari unakuwa umeshavaa watoto wa joka kuu kwenye maisha yako. Kwa hiyo wao ndio unakuwa unapa maisha yako.
Waya control wao wenyewe na wakutumia wewe, unakuwa umeshawaruhusu tayari.
Na hayo mavazi asili yake ni wapi? Viwanda vipo wapi?
Viwanda vyake vipo kuzimu, ambavyo vinatengenezwa na mama makahaba ambaye ni Yezebeli.
Vipo kuzimu.
Yeye ndo anatuma watoto wake wavilete huko duniani wauze ili watu wavae.
Kwa hiyo ndugu mtazamaji na msikilizaji, kama huyu kimwili alivyo alitoka kuzimu hivi hivi, ziko njia ambayo ardhi inafunguka, wanatoka navyo, wanaingia kwenye viwanda, wanafungua, unasikia kiwanda China, kiwanda Japani, kumbe ni cha wajamaa. Bwana Yesu asifiwe. Au wanaweka shareholder. Huyu hapa yuko na watu wengi ameshawafanya naye kazi, na hata wengine yamkini mnamfahamu ambaye mnaangalia hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mlikuwa mnafanya naye kazi, hela nyingi, kumbe alikuwa anazitoa huko huko, na sasa zinasambazwa katika dunia. Bwana Yesu asifiwe. Elezea katika vazi la siri la ndani la kike na la kiume ambalo linawatesa wana wa Mungu pasipo kujua. Yamkini hata ni wewe unayesikiliza sasa hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuelezea labda vazi la kiume la ndani ambalo linaitwa boxer. Unapokuwa unavaa lile vazi, unakuwa wewe tayari umeshavaa nguo ya ndani ya nyani wa kuzimu. Kwa hiyo unakuwa unamruhusu maisha yako ayatumie yeye, na anakuwa anavyotembea vile na yeye anakukanyaga vile vile, na maisha yako yanakuwa ni ya mgandamizo siku zote, na pia anaweza kukutia kwenye matatizo hata ya kwenye mfumo wa uzazi. Wewe mwanamume unaweza ukawa hata una kasoro katika uzazi wako. Na lengo la ile vazi ni kuchukua maisha ya wana wa Mungu, thamani wa maisha yao na vitu vyao vyote. Na pia vazi la kike ambalo linaitwa bikini, unapokuwa unavaa lile vazi linakuwa linakuathiri maisha yako, kwa sababu lile vazi ni la mama makahaba ambaye ni Yezebeli. Kwa hiyo ukivaa unakuwa umevaa nguo ambayo anavaa yeye, kwa hiyo mnakuwa mna connection. Unakuwa unamruhusu yeye anachokuwa anakifanya kwenu, na huko na wewe lazima utakifanya hicho hicho.
Tuje kwenye swali. We mama wa makahaba, si umeshakwisha kumuona?
Ndiyo.
Kule kuzimu mtu akivaa nguo ndani unaiona kabisa.
Ndiyo.
Kwa hiyo mama makahaba ndio anavaa bikini.
Ndiyo.
Na mwanadamu anapovaa hiyo bikini anakuwa mama makahaba.
Ndiyo.
Na watoto wa Mungu wengi wanazo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumshukuru Mungu inatakiwa uchome usitupe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tutakuja mambo mengine tena. Ninakuja sasa katika eneo la wigi. Karibu, endelea.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lile wigi ni nywele za sehemu za siri za majini kule kuzimu. Unapokuwa unavaa, kazi yake zinakuwa zinakudhoofisha maisha yako, na pia unakuwa zinakuua, na pia zinakuwa zinachukua hata sehemu zako, nywele za sehemu zako za siri, na zinaenda kutumiwa na majini.
Aha.
Na chimbuko la zile mawe, na chimbuko la yale mawigi ni huko huko kwa mama wa makahaba ambaye anaitwa Yezebeli. Na hasara za lile wigi linakuwa linakuua wewe mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho.
Zungumza.
Kama ni mume unakuwa upati mke, kama ni mke unakuwa upati mume, yani huolewi. Na hata pia hutakuwa na maisha mazuri, pia atakuwa anakuwekea wewe nuksi, balaa na mamikosi kila siku kwenye maisha yako.
Atuje swali. Mbona kuna wengine wameolewa la wanavaa wigi?
Wanakuwa wao wameshafunga ndoa tayari na majini.
Kwa hiyo mwanamume wake kimwili ni bure.
Ndiyo.
Umesema kwamba hizi wigi ni nywele za siri za majini. Kwa hiyo majini waga yanakata nywele zake.
Ndiyo.
Alafu yakikata yanapeleka wapi?
Duniani.
Lengo la kuwaletea hizo nywele za majini wanadamu wazivae na wanadamu wanajiona wamependeza nini?
Lengo lake ndio hilo, liwaue na pia liwatie maroho ya nuksi, balaa na mamikosi, na pia lichukue uthamani wa maisha ya wana wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Hivi niwaulize wanadamu, Mungu aliumba wanadamu wenye nywele ndefu na fupi, au sio? Sasa mwanadamu kwa nini anaingia anataka za kwake za kujitengeneza zingine? Kwa nini usifuge za kwako tu zikawa ndefu vizuri ukazitengeneza vizuri kuliko kuja kuweka hizi za wigi? Kwa sababu za wigi umesikia ni nywele za siri na ndio ukweli. Sasa usipoyatoa mambo yako ya rohoni yanyooki, na hata kama yananyooka, hiyo roho iliyoko si roho ya Mungu. Huwezi kuwa na Roho Mtakatifu kana wigi wewe. Sasa wigi umeambiwa ni nywele za siri za wapi? Majini.
Hivi kibinadamu wewe mwenyewe kweli kwa akili yako ukipewa nywele za siri za mtu yeyote unaweza kuweka kichwani? Haya yote ni shetani amefanya ili kuwachezea watoto wa Mungu wawe vichaa wasimuone Mungu. Na mimi sikubali, nitawaambia, anayesikia asikie, anayekataa akatae. Kacha kuweka nywele za mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Unajua injili sasa hivi sio kupakapaka, wala haitaki kupakapaka. Pasua kweli. Mwanaume muomba kwa nywele zako sawa, mwanamke muomba kwa nywele zako sawa. Hii nyingine ni tamaa imewekwa ili kukukamata wewe. Mzungu ameumbwa na nywele ndefu mpaka huko. Huo ni mpango wa Mungu. Sawa sawa. Na wewe mwanamke tunza nywele zako, lakini hizi za kubandika zina mambo yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Isaya, hebu elezea zinavyokatwa, maana kuna majini ya kike na ya kiume. Na hizi nywele ni kwamba hata kawaida mwanadamu anapokuwa na nywele za siri zikiwa kubwa anakata. Sasa nao wanakata, wanatuletea sisi. Hii siri ni kumshukuru Mungu ambaye amenituma kubomoa ufalme wa shetani. Sasa mtu uende mbinguni na mtu mwingine unashangaa anazikwa mpaka na wigi. Bwana Yesu asifiwe. Anaona eti urembo. Hebu elezea tena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanapokata zile nywele wanakuwa wana vifaa vyao vya kukatia,
Vikoje?
wanatumia panga, wanatumia na shoka pamoja na visu vya kule kuzimu. Na pia wanakuwa wana saluni zao ambazo pia zinaitwa YML,
Kirefu chake?
Yezebel, Makata, Lucifer. Wanapokuwa wanaenda kwenye saluni wanakutana na majini wenzao ambayo yanakuwa yanafanya kazi hiyo, yanawakata zile nywele, alafu zinakuwa zinaunganishwa, zinakuwa marefu, yanatengenezwa vizuri, yanapakwa na mafuta, yanachana na manywele na vitana, yanaingizwa kwenye mamifuko, wanaweka kwenye magari, yanaletwa duniani huko.
Kimwili kabisa.
Ndio.
Alafu mnaambiwa nywele za wazungu wamekatwa zikawa ndefu eh? Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaniambia kwamba nywele za siri za majini wanakata na panga na mashoka. Sasa unatakiwa ujiulize, ndugu mtazamaji, kama kweli hicho kiungo kinatumiwa panga itakuwa ni kikubwa kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana panga mpaka uvute juu vifaa. Bwana Yesu asifiwe. Huko watu wamezoea kiwembe na mkasi. Hebu elezea bwana, ila usicheke. Yanachekesha sana. Huu ni unyama shetani anaofanyia wanadamu.
Bwana Yesu asifiwe.
Ameeleza.
Na pia
Pokea nguvu damu ya Yesu.
wana wa Mungu, mnapokuwa mnavaa mavazi mnakuwa mnajizofisha wenyewe, hata pia maisha yenu mnakuwa mmewapa majini. Na hata uthamani wa nywele zako nyingine za sehemu za siri unakuwa tayari zimeshavutwa na majini, kwa majini yanakuwa yanatumia. Wao wanapotengeneza zile wanazozileta duniani, ukizivaa wanachukua za kwako pia, wanaenda wanatengenezea, wanazirudisha tena. Kwa hiyo unakuwa unavalisha na wenzako zile zile.
Zile zile.
Na pia wanakuwa wanakuua, ndio hivyo kama nilivyosema, wanakuua na unafungishwa ndoa na majini, na unakuwa unazini na majini 1000 kila baada ya dakika 2.
1000.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi zote ni habari ndani ya kanisa la Yesu ni Bwana na Mwokozi. Uje ujifunze upone roho yako. Ukitazama kichwani, siri za wigi hamjui zimetoka wapi. Unaambiwa viwanda vimetoka huku, huyu ndio alikuwa muhusika mkuu. Lakini ashukuriwe Yesu ambaye sasa unaijua siri hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wengine watumishi wanasema mnaenda na wakati, weka nywele, weka nywele. Hebu waeleze, hawapotezi hao.
Na wapoteza.
Hivi mwanamke ukitengeneza nywele yako, ukiwa na dryer yako, nywele yako kaifanya hivi, sinakaa vizuri ukapaka mafuta yako hata kama ni ya lazy. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa tunakuja kwa upande wa mafuta ya nywele. Yana siri yake na yenyewe. Karibu.
Na Bwana Yesu asifiwe.
Yapo ya kuzimu na yapo ya kawaida.
Yaani mafuta ya nywele yanakuwa yametengenezwa na mafuta yanayotoka kwenye mwili wa binadamu huku duniani ambayo ni maiti. Yanakuwa yanatengenezwa kule kuzimu, yanatengenezwa vizuri, yanasafishwa, yanawekwa na kwenye mabox au makopo. Wanakuwa wanapeleka tena kwenye kile kile kiwanda cha mama Makaba ambayo ni Yezebel, alafu kisha anafika duniani huko. Kwa hiyo mtu unapokuwa unapaka, wanakuwa wanachukua thamani wa nywele za nywele zako, na pia wanakuwa wanakuua, Na unakuwa tayari wewe umeshapaka mafuta ya wanadamu wenzako ya mwili bila wewe kuelewa.
Tuje sasa. Mtu anapopaka mafuta ya nyama za wanadamu inamuaffect kivipi?
Inakuwa kwanza ina kufanya wewe mwenyewe hata kama una huduma yako unakuwa unaichukuliwa, inaibiwa, wanakuibia macho yako ya rohoni, wanakuzoofisha kiroho, wanakutengenezea kila aina ya roho chafu ya shetani ambayo wewe unaijua hapa duniani. Wanakuwa wanakufungia wewe mabalaa, na pia unapatanishwa na majini, unakuwa unapatanishwa na wachawi, na unakuwa unapatanishwa na yale mapepo ambayo yanaitwa kinagolo.
Kinagoro.
Ndio.
Unaweza elezea makinagoro yakoje? Mimi maana mimi nayajua.
Hao kinagolo wao mikono yao imeshika silaha, mikono yao ya chini imeshika mawe, mikono yao ya juu imeshika nyundo na marungu. Na unapokuwa unavaa hiyo vitu, unapokuwa unapaka hayo mafuta ya nywele na unapokuwa unavaa yale mawigi, pia unakuwa unazini nao kinagolo.
Kinagoro.
Ndio.
Ndugu mtazamaji na msikilizaji, mgolo ni majini makubwa sana ambayo shetani anayategemea. Hapa dunia tunasema ni makomando wale wanaofichwa mpaka vita ishindikane ndio wanatolewa wakasaidie. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hayo ni majini makubwa sana na yanayo nguvu, lakini kwa Yesu hayana. Sasa sio Yesu yule mama wa michango michango na harambee. Ni Yesu ambaye yuko ndani ya mtumishi ambaye Mungu amemuita anakaa ndani yake. Sio Yesu wa harambee, si Yesu wa michango, si Yesu wa ubatizo wa kikombe, si Yesu wa kubariki watoto wazima, si Yesu wa misalaba. Hao wote ni wakuzimu na magolo wako pamoja. Huu ndio ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuelezee sasa kwenye haya mafuta. Usitaje kampuni zake, yanaitwaje kama baadhi unayafahamu?
Baadhi ya mafuta kwa kweli majina nimeshasahau kwa muda mrefu sana. Hiyo dawa ya nywele ipo kwenye kiboksi, hicho kiboksi amechorwa mtoto wa kike, na pia ina rangi ya pinki na rangi nyingine mbalimbali, na pia ndani yake kuna ile box kubwa na lina kipakti kidogo cha kuchanganyia kwenye yale mafuta ili uweze kupaka vizuri, sijui ndo ndio.
Wanakijua. Zijikunje kunje. Je, wewe ndugu mtazamaji msikilizaji hauna? Endelea.
Na pia yapo mafuta mengine ambayo yanaitwa super. Yale mafuta unapokuwa unapaka kwenye nywele yako, na wewe maisha yako unakuwa unayapaka uosi, kwa hiyo wewe unakuwa huoni kitu chochote mbele kwenye maisha yako.
Twende tena. Na kuna yale zile rangi za kupaka kwenye nywele ziwe nyeusi, ina maana gani?
Na pia ningependa kueleza kuhusu yale mafuta, zile dawa za nywele ambazo zinabadilisha rangi nywele.
Zinakuwaje?
Zinaweza zikawa nywele zinakuwa rangi ya brown, rangi nywele zinakuwa za njano, nywele nyeusi, nywele nyekundu zinakuwa mara nywele za mvi zile.
Mara mvi.
Unapokuwa umepaka yale mafuta, zile dawa pia zinakuwa zinakudhoofisha wewe kiroho. Na pia kuna dawa nyingine ambayo inaitwa bleach. Unapokuwa unabadilika, unapopaka ile nywele zako zinapobadilika rangi na maisha yako yanakuwa yanabadilika rangi hivyo hivyo. Kama una nywele nyeusi afu ukapaka ile bleach na ikiwa labda na rangi ya brown, maisha yako yanakuwa meusi brown, nyeusi brown, nyeusi brown, hivyo hivyo. Na pia kuna hii nyingine, unapokuwa unapaka kwa kwenye nywele eti kisa sijui ulainishe nywele, unakuwa kwenye ulimwengu wa roho, maisha yako ndio yanakuwa laini. Kwa hiyo hata mtu akiyafanya hivi akiagusa yanaanguka. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa ni ya kuanguka siku zote, na unakuwa si mtu wa kufanikiwa. Na pia hii
Hebu rudia nini?
hina ndio mtu unapokuwa unapaka hina tayari kwenye kichwa chako, ile unapopaka kwenye nywele unakuwa umepaka damu za majini kwenye nywele zako.
Ina.
Kwa hiyo nywele zako zinakuwa zinakatika siku zote, na nywele zako zinakuwa zinaibiwa. Kwa hiyo kichwani unakuwa una nywele bali una manyasi.
Na manyasi.
Ndio
Na mbona kuna watu wanapaka ila mpaka kwenye vidole, mikono. Hii na maana gani? Wanasema urembo, utamaduni.
hiyo unakuwa unaungana na jini moja linaitwa Maimuna. Unapokuwa unapaka ile unakuwa umeshaungana naye tayari, na pia anakuwa anakutumia yeye kama vile anavyotaka yeye, na pia anakuhesabu wewe ni kama mtoto wake.
Na hizi chata unakuta mtu ana nembo, mara mkuki, mara moyo, wengine hata kwenye miguu ya siri wamechora mamoyo, wengine wameandika malavu mgongoni, sijui manyoka, manini. Hizi zina maana gani?
Zile zina maana kwamba unakuwa unamtii.
Mama wa makahaba wa kule kuzimu ambaye anaitwa Yezebeli pamoja na Lucifer.
Unamtiki vipi?
Yaani unakuwa umetii amri zao zote, unapewa
Mfano, wengi wamechora mioyo kwenye mapaja.
ule moyo ndio unakuwa moyo wako. Ile chata ambayo unakuta mtu amechora moyo alafu umepitishwa mkuki katikati, ndio unakuwa moyo wako tayari umeshachomwa pale kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unakuwa uendi mbele wala urudi nyuma, unakuwa tayari umeshakufa kwenye maisha yako.
Na hii wanachora nyoka au mdudu au nge.
Unapokuwa unachora nyoka, unakuwa umemchora mtoto wa joka kuu kwenye bega lako au kwenye sehemu yote ambayo utamchora. Unapokuwa umechora mjusi, unakuwa umechora tayari matapishi ya kule kuzimu ya majini. Unapokuwa umechora nge, unakuwa tayari umeshachora meno ya majini ya kule kuzimu.
Sasa zinawa affect nini wanadamu ambao wana hizo chata na wanaendelea kuziweka?
Zinakuwa zinakula maisha yako, na pia zinakuwa zinakuua, na zinakuwa wewe tayari unakuwa unazini na ya wale wanyama, na pia wanakuwa wanakumeza.
Aya, watoto wa Mungu. Aya, sasa tunakuja kwenye kipindi kingine. Aya, kuja kwenye staili za kunyoa kuanzia ndevu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ningependa kuelezea labda ile staili ya kunyoa ambayo watu wanaita kiduku, sijui kijogoo. Unapokuwa unanyoa ile staili, unakuwa tayari umeshajitenga wewe na dunia, umeiacha huku, nyingine umeiacha huku, katikati umefungulia mlango wa kuzimu.
Kiduku hiyo.
Ndiyo, kwa hiyo wewe kuzimu inakuwa inapita kwako kupitia pale pale kwenye kile kistaili ulichokiweka kwenye nywele zako. Na pia ile staili ya kuzungusha nywele kwenye kichwa, nywele zinakuwa zimezunguka, zinanyolewa kwa kuzunguka. Watu wanaita kibakuli, sijui kisahani.
Kibakuli kile.
Unapokuwa umezungusha vile, unakuwa umejifunga kwenye kile kifungo cha mateso cha majini ambayo wanakuwa wanatesiwa kule na malaika wa mbinguni kuzimu. Wanakuwa wanazungusha pale, na unakuwa unajizungusha pale pale. Kwa hiyo maisha yako yatakuwa ni ya kuzunguka tu, hayatulii sehemu moja.
Na hizi wanasema endelea na hizi nyingine, mimi sikuambie.
Na pia hizi staili za kunyoa ndevu, kuna zile ndevu ambazo zinakuwa zinanyolewa, mtu anakuwa ananyoa ndevu hivi, yani zinakuwa zimekaa hivi
Oh. Onyesha vizuri watu watazamaji wanaangalia.
hivi, alafu zimekuwa zinashushwa hivi, alafu huku tunaendelea nyingine. Unakuwa tayari wewe umeshajiwekea barabara ya majini kwenye hizo ndevu zako, kwa hiyo zinakuwa ndio mlango wa kukutesa wewe.
Endelea tena na staili nyingine.
Na pia style ile ya kuandika maneno kwenye nywele, unapokuwa una nywele yako alafu ukaandika ukanyoa ukaandika jina au neno lolote au herufi au namba, unakuwa tayari umeshatiza ile amri ya 10 ya kuzimu kule ambayo inasema chora ramani ya shetani kwenye mwili wako.
Kwa hiyo amri ya 10 ya shetani ya 10 inasema chora ramani ya.
Shetani kwenye mwili wako.
Kwa hiyo mtu chochote anachoandika chochote kwenye mwili wake anakuwa ametii, pamoja na matatu na manembo.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Ni wangapi watoto wa Mungu wameyawana hayo? Na wengi ndio wanajiona wako wa kileo, si ndio? Kumbe ndio wa kizamani wa kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe. Hebu endelea sasa, tuelezea mambo mengine tena.
Na pia ningependa kuelezea kuhusu ile staili ya nywele ya panki. Unapokuwa umenyoa ile, unakuwa umemtukuza jini mmoja anaitwa Makata kule kuzimu.
Yeye ndo anakata panki.
Ndiyo. Kwa hiyo unapokuwa umenyoa vile, naye anakuwa anakukata kwenye ulimwengu wa roho na kukata kila baada ya dakika 3. Na pia ningependa kuelezea kwa upande wa wanawake kuhusu hizi ambazo zinaitwa lora. Unapokuwa unatumia zile rola, unakuwa tayari wewe umevaa mafunzo ya kuzimu kwenye kichwa chako. Kwa hiyo unakuwa unavyozungusha vile, yanazunguka na yenyewe kwenye maisha yako, kwa hiyo anakuwa anazunguka yenyewe.
Kwa hiyo zinapo hizo funza za kuzimu, kwa hiyo zinakuwa zina affect ubongo, zinavuruga akili.
Ndiyo.
Mtu utulii wala usongi mbele, kila unalifanya aliendi. Hizo rola yote hiyo ni shetani amebuni ili.
Poteza wana wa Mungu.
Kwa hiyo funza za kuzimu inaitwa rola.
Ndiyo.
Mnasikia watoto wa Mungu? Ni wangapi wajagusa? Ashukuriwe Yesu ambaye anatufunulia mambo haya ili tupone, ili watu wapone, ili waende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine, kuna staili nyingine kuacha kwenye nywele za siri, wananyoa. Zile zina maana gani? Watu wananyoa siku hizi staili za siri. Ni wakati wa kuambiana ukweli. Mwingine ananyoa upande mmoja tu anaacha, au anasuka nywele. Elezea, sione aibu bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa umejifanya hivyo, hizo nywele zako za siri, unakuwa tayari wewe umeshazini na jini. Kwa hiyo linakuwa unapozini nalo linakuwa linaondoka na nywele zako zote, zinakuachia za kwake, na pia anakuwa anakuua kwenye ulimwengu wa roho, na zile nywele zako unavyozichukua ndio akiwa anataka kukuzini na wewe anakuita kupitia zile zile nywele zako.
Kwa hiyo ndio maana watu mnapata ndoto za zinaa, unaona sura ya mtu, unasema ni mtu, mtu amelala nyumbani kwake, yuko barabarani. Kwenye ulimwengu wa roho zinavaa sura. Shauri ya kusuka viungo vya nywele za siri. Na wengi sana wanasuka. Mara wanakata staili za huko. Haifai, hiyo ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Haya, endelea tena upande mwingine wa rangi za kucha.
Bwana Yesu asifiwe.
Nahitaji watu mpone.
Ningependa kuelezea pia hizo upande wa rangi za kucha. Unapokuwa umepaka, kuna zile ambazo zinakuwa wengine wanakuwa wanaziweka hivi, zinakuwa kama zina mikato mikato hivi, wanakuwa wanapika pinki, alafu wanakuwa wanaweka kama mistari hivi, inakuwa na rangi nyingine, au wengine wanakuwa wanapaka mchanganyiko kwenye kidole kimoja. Unakuwa tayari wewe umeshapaka kwanza kila mtu ambaye anapaka rangi anakuwa ameshapaka tayari mavi ya majini kwenye vidole vyake. Kwa hiyo vidole vyake vinakuwa vinachukuliwa vinaenda kufanywa vya chakula kule kuzimu. Wanakuwa wanakuwekea miti na pia wanakuwa wanakuua wewe kila muda. Wanakuua kidogo kidogo, wanaua kichwa, wanaua mikono, wanaua mwili mpaka hatima za mwisho unaisha kabisa, ni kwa sababu ya hii. Na pia wanakuwa wanakuchukulia uthamani wa maisha yako yote, yani wanakuwa wanao wao.
Jambo lingine, kuna hizi kucha watu wameumbwa na Mwenyezi Mungu na kucha bado wanakuja kuwekeza kucha chui chui na zimejaa madukani. Hizo kucha zina maana gani unazowekea watu?
Zile kucha unakuwa umevaa kucha za majini kule kuzimu, na kazi ya zile kucha ni kukutoboa wewe mwenyewe. Kwa hiyo unapovaa unakuwa unajitoboa wewe mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho unapolala usiku au muda wote ambao unakuwa umelala, alafu ukiwa nazo zile kucha unakuwa unajitoboa wewe mwenyewe kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa ni yanavuja kama vile tenki ukiliweka maji alafu ukilitoboa sasa linakuwa linavuja maji. Kwa hiyo nawe ndio unakuwa unajitoboa kwenye ulimwengu wa roho, kwa hiyo vitu vyako vinavuja tu, vinaanguka.
Hebu elezea Isaya ili vazi kwa upande wa wanandoa ambao unakuta mtu anaingia kanisani matiti nje au mgongo ameweka nje, na maana ule mkia wa kuburuza una maana gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Abe, usicheke.
Ule mkia unakuwa una maana kwamba yani wewe ndoa yako unakuwa umeiweka pale chini, kwa hiyo inaburuzwa. Jini kwenye ulimwengu wa roho, jini linakuwa limeshika ndoa yako linaiburuza. Kwa hiyo jini likiwa linaenda wapi linaenda wapi, na ndoa yako anaiburuza hivyo hivyo. Ndio maana unaweza ukakuta kwenye ndoa hakuna amani, watu hawaelewani, ni mvurugano kila siku, wanapigana watu, watu hawaelewani vizuri, ni kwa sababu ya zile nguo ambazo wanakuwa wanavaa. Na unapokuwa unavaa hiyo nguo ambayo inakuwa inaonyesha matiti, unakuwa umemruhusu mama makahaba ambaye ni Yezebeli aingilie kati ndoa yako. Kwa hiyo ndio anakuwa msimamizi na mlinzi wa ndoa yako. Na pia unapokuwa unaacha mgongo wazi, pia unakuwa unamruhusu mama makahaba awe ndiye mke wa mume wako, na ndoa yako, ndoa yake anakuwa na ndoa yenu anakuwa anaisimamia yeye peke yake mpaka kufa kwenu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa siku ya leo watoto wa Mungu hapa inatosha. Zaidi subiri kipindi kingine, endelea kwenye YouTube na DVD ziko kanisani mwangu, katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi. Yote haya Yesu amenituma ili kuwafungua wana wa Mungu. Mnampenda Mungu sana, lakini hausonge mbele, kuna vitu vimekushikilia. Leo furahi kujua ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo yameharibika. Shetani ameleta vitu vyake, hamjui, na vikaletwa duniani ili kuangamiza. Nimewatajia shetani na nchi zake na viwanda zake. Huyu alikuwa huko, ametoka kama alivyo na kuna njia za kupitisha hivyo vitu, lakini ni Yesu neema yake ambaye hata mimi nilikwenda kuzimu nikaviona na ninawaeleza. Wako watumishi ambao wanachangia mambo haya haya kuzimu na wanakuja duniani kuwaambia watu wavae nywele hizo, wafanye wapendeze, wanamtukuza shetani. Mimi ninakuambia ukweli, kama unataka kwenda mbinguni, haijalishi mbinguni hakuna cha urais, hakuna cha uwaziri, ni utakatifu peke yake. Utakatifu, achana na mambo ya dunia. Kaa kama Mungu alivyokuumba. Kama we ni mzuri, ni mzuri tu, usijiongezee uzuri wa kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaonana muda mwingine na wakati kama mwingine tena, Mungu akipenda. Ila na wasimu mrejee Bwana Yesu na kuongoza sala ya toba. Sema, Bwana Yesu, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda kwa kujua au kutokujua. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Bwana Yesu, Naomba uandike jina langu kwenye kitabu chako cha uzima wa milele. E Mungu uliyeniumba, nilinde na haya majanga ya dunia hii, nisivalishwe mambo ya kuzimu, niwe safi. Roho wako Mtakatifu ajae ndani yangu, asiondoke tena. Nimejua ukweli, sikutaki shetani. Mungu akubariki. Maombi mengine unayohitaji, karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi, nitakuombea utafunguliwa. Shida yote inayokusumbua wewe njoo, usije hata na pesa. Amenituma Mungu ambaye amekuumba wewe, mwenye uchungu na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Karibu ubarikiwe. Amen.